Karibu kwenye kumbukumbu za mauaji ya My Lai. Kumbukumbu hizi hufanyika kila tarehe ya 16 mwezi wa 3 wa mwaka. Umeshawahi kusikia kuhusu mauaji ya My Lai? Mauaji ya My Lai yalikuwa mauaji makubwa ya raia wa Vietnam ya Kusini. Iliwagusa raia wasio na silaha, wanajeshi wa Marekani katika wilaya ya Son Tinh, Vietnam ya Kusini mnamo tarehe 16 Machi 1968. Wakati wa vita hivyo vya Vietnam inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 347 mpaka watu 504 wasio na silaha waliuawa kikatili. Askari wa jeshi la Marekani kutoka Camp C Battalion ya kwanza kikosi cha 20 cha Infantry na Camp B kikosi cha 4 kikosi cha 3 cha Infantry Brigade ya pili kitengo cha 23 walitumika katika mauaji haya ya My Lai. Jamii hii ya Vietnam iliyoundwa na koo na familia tofauti tofauti bila kuzingatia jinsia na umri waliuawa bila huruma. Haikuwa ni kwa watu wazima tu, hata kwa watoto wachanga nao waliuawa kwa risasi na mabomu. Baadhi ya wanawake wa himaya hizo walibakwa na magenge ya Kimarekani na miili yao kukatwakatwa mapanga. Askari 26 walishtakiwa kwa makosa ya jinai, lakini ni Lieutenant William Cole Jr., kiongozi wa kikosi cha Camp C, naye alitiwa hatiani akipatikana na hatia ya kuwaua wanakijiji 22. Awali Lieutenant William Cole alihukumiwa kifungo cha maisha jela, lakini alitumikia kifungo cha nyumbani kwa miaka mitatu na nusu tu baada ya Rais Richard Nixon kubatilisha kifungo chake. Uhalifu huu wa kivita ambao baadaye uliitwa The Most Horrific Period of the Vietnam War, yani kipindi cha kutisha zaidi cha vita vya Vietnam. Vita hivi vilifanyika katika vitongoji viwili vya kijiji cha Son Mai katika mkoa wa Quang Ngai. Vitongoji hivi viliwekwa alama kwenye ramani za mandhari za kijeshi la Marekani kama My Lai na My Khe. Tukio hilo lilizua ghadhabu ya kimataifa ilipojulikana kwa umma mnamo Novemba 1969. Nimekusimulia Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics. Hii ni The Story Pack ya Bongo Digital TV.